Hujambo mtazamaji, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Idi Ligongo. Hivi sasa yuko chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika swala la michezo. Naam, Afrika jana Jumapili ilipiga hatua kubwa kuelekea mkataba wa soko huria utakaohusisha karibu mataifa yote barani humo. Iwapo mkataba huo utaanza kutekelezwa, ushuru wa takriban asilimia 90 ya bidhaa zote barani humo utaondolewa. Nigeria yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani humo ilitia saini mkataba huo baada ya kusita kufanya hivyo kwa miaka kadhaa.
Ni mkataba ambao utakapoanza kutekelezwa utawaleta pamoja kibiashara watu takriban bilioni 1.3 na kuunda muungano mkubwa wa kibiashara wenye thamani ya dola za Marekani trilioni 3.4. Muungano huo ndio utakaokuwa mkubwa zaidi tangu kubuniwa kwa shirika la biashara duniani WTO mnamo mwaka wa 1994. Kwa miaka kadhaa, Nigeria, ambayo pia ndiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, imekuwa ikitilia shaka yaliyokuwemo kwenye makubaliano hayo, lakini jana ilikubali kujiunga na mataifa mengine yenye azima ya kufungua masoko yao kwa nchi zote zilizo kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki ametaja hatua hiyo kuwa ya kihistoria.
Envisagé dès le sommet inaugural de l'Organisation de l'Unité africaine en mai 1963, la zone de libre-échange continentale africaine que nous lançons aujourd'hui est l'un des projets.
Eneo hili la soko huria ndilo kubwa zaidi duniani na nchi wanachama zitafikia watu bilioni 2.7 kufikia mwaka 2050.
Wakati wa hafla hiyo, Benin pia, ambayo ni moja ya nchi chache zilizokuwa zimesalia, pia ilitia saini makubaliano hayo. Mataifa 58 kati ya 55 wanachama wa Umoja wa Afrika sasa yamekubaliana kushiriki katika mkataba huo wa soko huru baada ya kuwa katika mashauriano kwa kipindi cha miaka 17. Eritrea tu ndio bado haijatia saini makubaliano hayo kufuatia changamoto zinazosababishwa na uhasama kati ya nchi hiyo na Ethiopia. Ghana ndio itakuwa mwenyeji wa makao makuu ya kamisheni itakayoongoza shughuli hizo. Wakati mkataba huo utakapoanza kufanya kazi, basi Afrika litakuwa soko huria kubwa zaidi ulimwenguni. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Misri, Abdel Fattah El-Sisi, anasema sasa macho yote ulimwenguni yataligeukia bara la Afrika.
Macho ya dunia yanaitazama Afrika na kufaulu kwa muungano wa soko huria ndio utakaokuwa mtihani halisi wa kuimarika kwa uchumi ambao utazifanya ndoto za raia wa nchi zetu kutimia.
Chini ya mkataba huo, nchi wanachama zimekubaliana kuondoa ushuru kwa bidhaa nyingi, na shirika la fedha duniani IMF linakadiria kwamba faida itakayotokana na biashara katika bara hilo itaongezeka kwa asilimia 15 hadi 25 katika miaka ya karibuni. Lakini baadhi ya wataalamu wanasema kwamba Afrika bado inakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo miundo msingi, ufisadi na ghasia, licha ya kwamba mkataba huo unatarajiwa kuchangia katika kubuni nafasi nyingi za ajira pamoja na biashara. Takriban wajumbe 4500 pamoja na wageni wakiwemo wakuu wa nchi 32 na zaidi ya mawaziri 100 walihudhuria hafla hiyo iliyofanyika kwenye mji mkuu wa Niger, Niamey. Afrika tayari ina jumuiya kadhaa za kibiashara ikiwa ni pamoja na ile ya Afrika Mashariki, ECOWAS, SADC na COMESA. Iwapo mkataba huo utaratibiwa na nchi zote 55, wachambuzi wanasema huenda ukatoa ushindani mkubwa mno wa kibiashara duniani kote na hatimaye kuimarisha hali ya maisha ya raia wa nchi husika. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Vita ICC imemkuta na hatia muasi wa zamani wa Kongo Bosco Ntaganda kwa makosa ya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu. Ntaganda mwenye umri wa miaka 45 ameshitakiwa kwa mauaji ikiwemo kuchinja raia yaliyofanywa na wanajeshi wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo tajiri la madini la Ituri kati ya miaka 2002 na 2003 akiwa mkuu wa kundi la waasi wa UPC mashariki mwa Kongo. Ntaganda na siku 30 kukata rufaa. Waendesha mashtaka walitoa ushahidi wa kusikitisha wa waathiriwa ikiwemo wengine waliokatwa shingo katika kesi yake iliyodumu kwa miaka mitatu katika mahakama ya The Hague. Wakati wa kesi hiyo, Ntaganda akizungumza kwa sauti ya chini aliwaambia majaji kuwa alikuwa mwanajeshi na sio mhalifu Na kwamba jina lake la bandia la Terminator halikuwa sahihi kwake. Ntaganda amekutwa na hatia ya makosa 13 ya uhalifu wa vita, makosa 5 ya uhalifu dhidi ya binadamu aliyotenda wakati wa ghasia za kikatili zilizochochewa na kabila la Wahema likilenga kabila la Walendu zilizoharibu upande wa kaskazini mashariki mwa Kongo wakati huo. Kiongozi mwenzake Thomas Lubanga hivi sasa anatumikia kifungo cha miaka 14 baada ya kushtakiwa katika mahakama ya ICC kwa uhalifu kama huo. Katika habari nyingine, vijana wengi katika mitaa duni wameuawa kwa kile maafisa wa polisi wanadai walikuwa wahalifu, kulingana na ripoti ya shirika ya Human Rights Watch huko Kenya. Mtaa wa Dandora na Mathare ndio mitaa ambayo mauaji mengi ya kiholela yameripotiwa. Tusikilize taarifa hii ya mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya.
Maafisa wa polisi nchini Kenya wamekuwa wakishutumiwa dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi wakiwa kazini. Ripoti iliyotolewa na shirika la Human Rights inasema kuwa kati ya mwaka jana na mwaka huu idadi ya watu 21 wameuawa katika mitaa duni.
Ni uchunguzi ambao tumefanya kwa muda kama miezi 3 hivi, na kile tumepata ni kwamba kuna vijana ambao wanauawa pale mitaa ya mabanda, wanauawa karibu kila siku na polisi ambao wanasema ni wahalifu. Lakini tukichunguza kuna ushahidi nadra sana ambao unaweza kutumika kuonyesha kwamba waliuawa kwa sababu ya uhalifu.
Mchungaji Timothy Njoya katika miaka ya nyuma alikabiliwa vibaya na serikali alipopinga dhuluma na unyanyasaji, lakini anasema kuna tofauti kubwa kati ya wakati wao na wakati huu ambapo wanaharakati wana uhuru wa kuandamana na kushutumu serikali dhidi ya maovu.
Wakati wetu walikuwa wananyamaza, hakuwa na sauti, hakuwa wangekuja pamoja kuzungumza. Hii uhuru wa watu kuwa na nafasi ya kujielewa na kueleza mambo yao, hiyo ni haki mpya, haijaonekana katika Kenya mbeleni. Lakini hata wakati wetu vijana walikuwa wanauawa, lakini hawakuwa wana haki. Sasa wana haki, lakini kunyimwa haki. Wakati ule hakuwa amepewa haki, hakukuwa na sheria ya kupa watu.
Kila kukicha wanaharakati hufanya mikutano na vijana kutoka mitaa duni kuwapa nasaha, na kulingana nao mauaji ya kiholela yamepungua kwa kiasi, ingawa kuna mitaa ambazo bado idadi ya vijana waliouawa inazidi kuongezeka.
Kwa zaidi ya takriban miaka 2 iliyopita yamezaa matunda sana, kwa sababu maeneo kama Dandora mwaka uliopita mwezi wa Juni ilikuwa na mauaji 15, lakini mwaka huu toka Januari hadi Juni mauaji hayajafika 10.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka huko Kenya. Na hivi sasa tuelekee DRC ambapo jeshi la Congo FARDC limesema halitakubali tena vitendo vya ukatili vinavyotendwa na wanajeshi wake kulingana na sheria za kimataifa. Kanal Batabongi Apanza, mmoja wa makamanda wanaohusika na mradi wa kupambana na swala la ubakaji katika jeshi la Kongo, anasema kwa sasa wamepiga hatua kubwa kuhakikisha kwamba ubakaji hauripotiwi tena katika FARDC. Austere Malivika anatuarifu zaidi kutoka Goma.
Katika mkutano na wanahabari hapa Goma, Kanali Batabongi Apanza anayekuwa katika kitengo kinachopambana na swala la haki za binadamu katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC asema jeshi la Kongo limepiga sasa hatua kubwa kupambana na swala la ubakaji.
Na kuambia kwamba wanajeshi ya demokrasia ya Kongo waisha chukua hatua kufatana na instruction ya kutoka kwa anga za juu ya viongozi ya kusema kwamba tunapashwa tukapiganisha vitendo ya ubakaji katika jeshi letu.
Ifahamike kwamba ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema kuna askari wa jeshi la Kongo wanaoshutumiwa katika ubakaji hasa eneo la mapigano ikiwa eneo la mashariki.
Wakati vita ilikuwa sana kwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ile vitendo ya ubakaji ilikuwa sasa kwa wajeshi wengine ambao walikuwa kuvamia nchi letu, lakini kwa sahii kwa usalama na amani ambao Jeshi letu liko natoa katika inji, hiyo mambo imepunguka.
Lakini vile vile makundi ya waasi ikishutumiwa kuwabaka wanawake katika maeneo ya Walikale, hasa kundi la NDC Renove yake Muisa Gido. Wanawake katika eneo la Pinga linalodhibitiwa na waasi wa NDC Renove pamoja na makundi mengine waomba Umoja wa Mataifa yani MONUSCO kusimamisha kwa mara moja kuwazalilisha katika ripoti zao ambazo huwa kila mara zinaonesha kwamba wanawake wa Kongo hubakwa kila siku.
Ingawa sisi wa mama wa vijiji sio wa mutere, sio tuko mcommunauté, hatuyafika kaleta hizi habari kwa MONUSCO wala kwa watu ya maoni je kusema kama sie tunabakiwa. Sio kama MONUSCO iko porte parole ya wamama kwenda kutusemea bongo kusema sisi tulibakwa.
Lakini huku wanawake wa vijijini wakiomba kulindwa na serikali kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo hadi sasa inamilikiwa na wapiganaji, wakijiuliza kwa nini serikali imeshashindwa kulinda usalama wao. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Kazi nzuri ya Austere Malivika, na bila shaka basi mradi huo wa kupambana na ubakaji katika jeshi la Kongo utafanikiwa. Tuangalie taarifa nyingine ambapo shirika la kimataifa la hisani Operation Smile linawasaidia baadhi ya wananchi wa Malawi ambao wana matatizo ya midomo iliyopasuka na hivyo kujaribu kuondolea aibu wanayoipata kutokana na hali zao. Shirika hili la hisani lenye makao yake hapa Marekani hadi hivi sasa linatoa upasuaji wa bure kwa zaidi ya wagonjwa 1000 nchini Malawi. Operation Smile inafanya juhudi kupunguza uhaba wa madaktari wa upasuaji nchini humo ambao watakuwa wanawatibu wagonjwa wenye midomo iliyopasuka. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Lamek Masina kutoka Zomba huko Malawi.
Agnes Chiocha anakumbuka alivyoangaliwa wakati alipojifungua mtoto wake mwaka jana ambaye alikuwa na mdomo uliopasuka.
Nadandaula kwambiri.
Sikuwa na raha hata kidogo. Nilikuwa najiuliza kwa nini nimejifungua mtoto kama huyu. Nilijiuliza kitu gani kimemtokea mwanangu mpaka awe katika hali hii.
Katika kijiji anakotoka, watu walianza kueneza uvumi kwamba mtoto wake ana mdomo uliopasuka kwa sababu alipokuwa mjamzito alijaribu kwenda kuitoa mimba kienyeji. Wengine walimshutumu Chiocha kuwa alikuwa akitumia vidonge vya uzazi wa mpango na hivyo vimesababisha mtoto wake kupata athari za kimaumbile.
Ndene kumavomera kuti ayi sikulera.
Niliwaeleza watu kuwa sijawahi kutumia vidonge vya uzazi wa mpango. Nitatumiaje vidonge vya uzazi wa mpango wakati sina mtoto mwingine? Niliwaeleza hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, mtoto wangu amezaliwa hivi.
Shirika la hisani la Operation Smile linasema watoto wenye kuzaliwa na midomo iliyopasuka ni jambo la kawaida sana katika mataifa maskini. Mmoja kati ya watoto 750 anazaliwa akiwa na tatizo ya mdomo uliopasuka. Operation Smile inatoa huduma ya bure kwa wale ambao wana hali hii ya kiafya. Nchini Malawi, shirika hilo ambalo limefanya takriban upasuaji 1000 katika muda wa miaka 7 linategemea kwa kiasi kikubwa madaktari wa kigeni kwa sababu kuna madaktari wachache sana wa Malawi ambao wanaweza kufanya upasuaji kama huu.
Right now in the country.
Tuna madaktari wawili tu nchini Malawi ambao wamejitolea kufanya kazi na sisi. Wanaweza kufanya upasuaji huu na wanajitolea kufanya kazi na sisi.
Watu wanaozaliwa na midomo iliyopasuka wana ugumu wa kuzungumza na kula. Pia wanakabiliwa na unyanyapaa na kubaguliwa.
Pali amayi anga amene anandinyoza kwambiri.
Shangazi alikuwa akinitukana. Alikuwa ananieleza kuwa kama angekuwepo wakati nazaliwa, basi angenichukua na kunitupa chooni.
Lakini wale ambao wanapatiwa matibabu wana sababu ya kufurahi na uwezo wa kutabasamu. Na tabasamu linasambaa kote.
Panopa ndikuti ndizikachita china chilichonse.
Hivi sasa nitakuwa na uwezo wa kufanya kila kitu bila ya tatizo lolote. Sitakuwa na aibu kama ilivyokuwa hapo kabla. Pia nitakuwa huru kuwaeleza wale wenye midomo iliyopasuka kujitokeza na kufanyiwa upasuaji.
Operation Smile inakadiria kiasi cha Wamalawi 3,000 bado wana matatizo ya midomo iliyopasuka. Kukabiliana na tatizo hili, shirika hilo pia linatoa mafunzo kwa madaktari wa ndani ili kuweza kufanya upasuaji unaohitajika. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tutarejea baada ya muda mfupi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Afrika yapiga hatua kuelekea mkataba wa soko huria utakaohusisha karibu mataifa yote duniani. Mwasi wa zamani wa Congo Bosco Ntaganda akutwa na hatia katika mahakama ya ICC. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC, na huenda mtazamaji umesikia habari za vifo vya waandishi watano wa Azam Media nchini Tanzania kutokana na ajali ya barabarani katika Tanzania. VOA Swahili inaungana na wengine wengi kutoa salamu za rambirambi kwa familia za waliofiwa na uongozi wa wafanyakazi wote wa Azam Media. Tunawaombea pia wale wote walionusurika nafuu ya mapema. Tuangalie sasa habari nyingine ambapo wahamiaji 65 waliokuwemo katika meli yenye bendera ya Ujerumani wakisubiri kwa matumaini ya kutoka katika maji ya Mediterranean sasa wameruhusiwa. Meli ya shirika lisilo la kiserikali linalosaidia wahamiaji CI iliyochukua wahamiaji kuelekea Ulaya iliitwa Alan Kurdi baada ya kijana mmoja kutoka Syria aliyezama akijaribu kwenda Ulaya ambaye picha zake ziligonga vichwa vya habari duniani. Mapema madaktari na wafanyakazi wa kujitolea walisaidia waliokuwa wanaugua na wenye mahitaji. Italy inakataa waziwazi kuruhusu meli wakati mvutano wa kidiplomasia kuhusu wahamiaji unazidi kukua. Hivi sasa wahamiaji hao wataelekezwa katika nchi za Ulaya huku Ujerumani ikichukua 40 kati yao. Sera ngumu kuhusu wahamiaji za Italy zimesababisha mzozo katika bara la Ulaya pamoja na miongoni mwa mashirika yasiyo ya kiserikali na maafisa wa Italia. Sheria mpya zilizopitishwa mwezi uliopita zimesababisha kufungwa kwa bandari kadhaa na kupiga faini ya euros 50,000 na kukamatwa kwa meli zote zitakazoingia Italy. Serikali ya Lebanon inasema wakati umefika kwa wakimbizi takriban milioni 1 wa Syria ambao wanaita Lebanon ni nyumbani kwao. Maafisa wa serikali wameipeleka jeshi ambalo limeambatana na mabuldoza ambayo yameanza kuvunja nyumba katika kambi za wakimbizi. Katika kambi moja kwenye eneo la ndani kabisa nchini Lebanon, katika mji wa Arsal, serikali inasema wakati ni muafaka kwa wakimbizi kuondoka nchini humo. Mama mmoja mwenye watoto wanne, mkimbizi kutoka Syria, Dima Al-Kanje, anasema ameishi hapo na watoto kwa muda sasa, lakini jeshi limefika na kuamuru kuvunjwa kwa makazi yao. Dima Al-Kanji alikimbia Lebanon kutoka Syria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alifanikiwa kujenga makazi ya muda, lakini hivi sasa nyumba yake ni mlima wa vifusi. Anasema ameishi katika nyumba kwa takriban miaka 5, kila mwaka amekuwa akifanyia ukarabati mdogo mdogo, lakini hivi sasa hakuna kilichobaki na kilichopo katika eneo hilo huwezi kukiita ni nyumba. Mashirika ya misaada anasema kwamba kuanzia leo Jumatatu, jeshi limevunja takriban nyumba 20 za wakimbizi. Maafisa wa jeshi walionya wakimbizi katika kambi hiyo kuhusu mpango wa kuvunja nyumba kiasi cha miezi miwili iliyopita. Baadhi yao walipewa muda kidogo, lakini hivi sasa muda huo nao umekwisha. Wakimbizi zaidi ya milioni 1 wa Syria wanaishi nchini Lebanon kwenye kambi kama hii. Serikali inashinikiza kuvunjwa majengo ambayo si ya kudumu sehemu za mashariki mwa nchi, na hivyo kuna hatari ya kuwa takriban watoto 15,000 watakuwa hawana makazi.
Kwa mara nyingine, maelfu ya watu wameandamana katika mji wa Hong Kong kupinga sheria itakayoruhusu wahalifu kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka huko katika mahakama zinazodhibitiwa na chama cha Kikomunisti. Ni maandamano makubwa ya kwanza tangu yale ya wiki iliyopita ambapo waandamanaji walivamia jengo la bunge na kusababisha uharibifu mkubwa. Waandamanaji walilenga kituo cha reli cha West Kowloon kinachounganisha Hong Kong na China bara. Waandamanaji wanasema wanataka kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na wageni kutoka China bara ili kuwaeleza hisia zao kuhusu sheria hiyo yenye utata, kwa sababu vyombo vya habari vya China bara havijaangazia sana maandamano ya Hong Kong. Kiongozi wa chama cha upinzani cha mrengo wa wastani nchini Ugiriki, Kyriakos Mitsotakis, amepata ushindi mkubwa dhidi ya waziri mkuu mwenye siasa za mrengo wa kushoto Alexis Tsipras katika uchaguzi wa bunge uliofanyika Jumapili na anatarajiwa kuingia ofisini hii leo katika mji wa Athens. Zaidi ya asilimia 90 ya kura zikiwa zimehesabiwa. Chama chake Mitsotakis kina asilimia 39.9 huku chama cha Syriza chake Tsipras kina asilimia 31.6 ya kura. Mitsotakis ambaye ni mtoto wa kiume waliokuwa waziri mkuu Konstantinos Mitsotakis atakuwa na idadi kubwa ya viti 158 katika bunge la Ugiriki lenye viti 300. Jamii zinazoishi katika sehemu za jangwani California zinaendelea kuhesabu hasara kufuatia matetemeko mawili ya ardhi kutikisa sehemu hizo mwishoni mwa wiki iliyopita na kufuatiwa na mitikiso mingine midogo. Ridgecrest na Trona zilikumbwa na tetemeko la ardhi lenye kipimo cha 7.1 kwenye kipimo cha Richter katika jangwa la Mojave Ijumaa wiki iliyopita, siku moja baada ya tetemeko la 6.4 kutikisa sehemu hiyo hiyo ya jangwani. Nyumba zilibomoka, moto kuwaka na ukosefu wa nguvu za umeme kutokea kufuatia tetemeko hilo la ardhi katika sehemu hiyo inayopatikana kilomita 444 kaskazini mashariki mwa Los Angeles. Wataalamu wa jiolojia wanasema kuna uwezekano wa 1% kutokea tena tetemeko la ardhi la kipimo cha 7 wiki hii. Na runinga inayomilikiwa na serikali ya Korea Kaskazini KRT imeonyesha video ya sherehe kubwa ya maadhimisho ya 25 tangu kifo cha mwanzilishi wa taifa hilo Kim Il-sung iliyofanyika leo Jumatatu mjini Pyongyang. Kwenye video hiyo inayoonyesha sherehe zilifanyika ndani ya jengo, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un anaonekana amekaa kwenye jukwaa pamoja na maafisa wa ngazi ya juu akiwemo dada yake Kim Yo Jong. Awali runinga ya KRT ilipeperusha video iliyoonyesha Kim akitembelea kaburi la babu yake Kim Il-sung, sawa na wakazi wa Pyongyang wakishiriki katika kumtolea heshima ya kunyamaza kwa muda wa dakika 3. Kim Il-sung aliongoza Korea Kaskazini tangu kuasisiwa mwaka 1948 na katika kipindi cha vita vya Korea kati ya mwaka 1950 na mwaka 1953 hadi alipokufa mwaka 1994. Mwanawe Kim Jong-un alimrithi. Kim Jong-il alikufa Desemba mwaka 2011.
Naam, na hivi sasa basi tunaungana na Idi Ligongo kwa habari za michezo. Id.
Shukrani kabisa Mary Mgawe. Moja kwa moja tunaelekea katika kombe la Afrika ambapo hatua ya raundi ya pili na mtoano ya kombe hilo inaendelea leo mara baada ya mwishoni mwa juma kufanyika michezo kadhaa ambayo imeshangaza mashabiki wa soka barani Afrika. Mwandishi wetu Sunday Shomari yupo nchini Misri. Moja kwa moja Sunday, timu ya soka ya Madagascar inaendelea kushangaza wengi na wachambuzi wanasemaje juu ya kile kilichotokea?
Ligongo, stori hii wanakwambia ni hadithi ya Cinderella ikiwa inaendelea. Timu hii ambayo wengi hawakuidhania hata kumaliza raundi ya kwanza imemaliza ikiwa juu na pia kuweza kuangusha miamba mingine ya Afrika Mashariki, DRC Leopard. Kama ulivyojionea Idi, timu hii imeonyesha tu si tu uwezo wa kucheza ndani ya uwanja bali hata uwezo wa kupiga penati. Wachambuzi wanasema ukiangalia mpira wa sasa lolote linaweza kutokea ndani ya dakika 90. Timu hii imeendelea kushangaza watu mbele ya rais wao akiwa hapa mjini, hali kadhalika akiwa na washabiki 480 waliosafiri kwa ndege binafsi kutoka Madagascar. Hilo pia mshabiki namba 12 amesaidia sana timu hii kimorali, kimchezo, kiuwezo na kuonyesha kwamba lolote linaweza kutokea. Idi Ligongo.
Timu wenyeji ambayo ni Misri nao wametupwa nje ya michuano na timu ya Bafana Bafana ya Afrika Kusini. Sasa hali ikoje kwa mashabiki wa nchi hiyo na taarifa kwamba kocha wake ameshatimuliwa katika kibarua chake?
Ni kweli Idi, baada ya mchezo huo wananchi wa hapa Misri wamepata simanzi kubwa sana na kujikuta hawaamini. Walikaa ndani ya uwanja kwa muda mrefu huku wakiwa hawajui kinachoendelea, lakini taarifa zilizokuja ni kwamba tayari imekushaingia matatizo kwenye kambi ya timu hiyo baada ya kocha wa timu hiyo Javier Aguirre kutangazwa kwamba amekwisha fukuzwa kwenye kibarua chake. Si hivyo tu Idi, mwenyekiti wa chama cha soka hapa EFA au ni rais wa chama hicho Hani Abu Rida Amekusha tangaza kujiuzulu na tayari benchi zima la ufundi lote limeambiwa kuondoka. Kwa hiyo hali ilivyo Idi ni ya wasiwasi, na kwamba kwa hakika kuna matatizo mengi kwenye timu hii. Wengi wamekuwa wakipeleka shutuma mbalimbali. Kwa mfano mshambuliaji hatari Mo Salah, wananchi hapa mjini wanazungumza kwamba alionekana akila starehe nyingi badala ya kuwa mazoezini wakati timu hiyo ipo kwenye kambi. Hilo ni moja ambalo pia linazungumza sana Idi.
Naam.
Jingine Idi ni kwamba timu hii kama nilivyokuwa nimesema awali hawakuipenda mwanzo kwenye michezo yake.
Sasa kuna michezo ya leo ambayo ni mikali kweli kweli. Matarajio yakoje? Mali na Ivory Coast na Ghana na Tunisia.
Idi, michezo ya leo inaangaliwa kwa makini sana, hasa ukiangalia kwamba historia hasa kwa upande wa Ghana na Tunisia inaangaliwa sana. Vijana wawili wa Ghana, Andre na kaka yake Jordan, wanaangaliwa sana kwenye mechi hizi mbili kwa sababu wana uwezo mkubwa, na historia haiko upande wa Tunisia. Kwa timu hii ya Ghana inaonekana mara nyingi imeweza kuifunga Tunisia, lakini Idi, kwa maajabu yaliyotokea mpaka sasa, yaliyofanywa na Benin, yaliyofanywa na Madagascar, watu hawawezi kusema moja kwa moja nani atashinda.
Naam. Asante sana Sunday Shomari kutoka hapo nchini Misri, na kwamba jiji la New York linajiandaa kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kutembezwa kwa kombe la dunia la wanawake pamoja na wachezaji wote wa timu ya taifa ya wanawake ya Marekani iliyoshinda hapo jana kwa kuifunga Uholanzi kwa jumla goli 2-0. Ushindi wa Marekani unalifanya taifa hili kuwa na ubingwa wa 4 wa wanawake katika soka la wanawake na ushindi wa pili mfululizo. Tamasha la jijini New York limepangwa kufanyika siku ya Jumatano kuanzia majira ya asubuhi. Katika mitaa mbalimbali itapita kombe hilo mashuhuri ya jiji la New York. Katika habari nyingine kwamba mchezaji Gabriel Jesus wa timu ya taifa ya Brazil na Manchester City ya Uingereza alijikuta akiwa katika hisia mchanganyiko katika muda mfupi wa fainali ya Copa America ambayo ilimalizika kwa Brazil kutangazwa kuwa mabingwa wa soka Amerika Kusini kwa kuifunga Peru jumla magoli 3-1. Jesus alifunga moja ya magoli ya Brazil kabla ya kutolewa kwa kadi nyekundu, ambapo kamera za TV zilimwonyesha akilia kwa uchungu kama mtoto aliyeachwa na mama yake. Baadaye alionekana mwenye furaha kabisa akishangilia ubingwa wa Copa America kama vile si yeye. Lakini katika fainali nyingine ni kwamba Mexico imeichabanga Marekani na kuandikisha ubingwa wa Gold Cup kwa jumla goli 1-0 hapo jana. Hivyo imeondoa ile sheria ya Marekani ya kushangilia ubingwa mara mbili wanawake na wanaume. Kwako Mary Mgawe, turejee tukamilishe habari hizi za michezo kwa leo. Naam, ni hayo basi. Sisi tunakamilisha Duniani Leo.
Naam, shukran sana Idi Ligongo, shukrani mtazamaji, tuonane tena kesho.